Marahaba. Karibu kaka.
Asante.
Habari ya masomo?
Nzuri.
We, karibu.
Asante. Baba yuko wapi?
Baba yuko hapo ndani amelala.
Na Samuel?
Samuel aliondoka kitambo, ile kutoka we kwenda shule, yeye akaenda pia.
Na hajarudi?
Hajarudi.
Jani mwangalie.
Sawa, karibu.
Ah, baba.
Tulia, tulia, tulia kaka. Tulia kaka, tulia. Tulia. Kula. Kula hata kama ni kidogo.
Odi? Odi?
Karibu.
Habari ya leo?
Nzuri, karibu.
Salama. Nimekuja muangalia mgonjwa wangu anaendeleaje?
Hali yake pia haijakuwa vizuri.
Acha nimwangalie. Vipi dawa uwaga unampa?
Nampea.
Chakula anakula vizuri?
We, si vile sana lakini tunajaribu.
Na uji leo amekunywa?
Nakunywa kidogo.
Sawa sawa. Acha nishughulikie hii hali yake. Nibadilishe hizi bandage. Alafu kuna dawa zingine nitakupea. Na wakati kama utakuwa unamsafisha na maji moto, hakikisha hizi bandage zisiguse maji. Maanake zikigusa maji hizi vidonda zitaanza kuwa vibaya. Masi, kuna dawa hapa nimekuletea zingine tofauti na zile. So unaona hii dawa utampea siku moja mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Hakikisha amekula mwanzo ndio umpatie. Alafu kuna hii pia, hizi utampea mbili mara mbili, asubuhi na jioni. Sawa? Hakikisha amekula. Nasisitiza, hakikisha amefanya nini? Amekula. Asante, muwe na wakati mwema.
Oi, oi. Vipi?
Oa, ah. Bwana mbee mwanangu.
Poa vipi?
Sonja na kwa?
Vipi?
Safi sana. Ndo sasa.
Ndo sasa.
Fresh. Karibu.
Asante.
Vipi masisha baba yalisha?
Mzee hakufa.
Mzee hakufa.
Hakufa.
Wa! Ilikuwa dada hakufa wini. Na sasa hali yake
Hali yake bado haijakuwa sawa.
haijakuwa sawa. Okay, na daktari anatokea wapi?
Watamu.
Watamu. Analala nyumbani ama anakuja akimtibia alafu anarudi Watamu?
Anakuja akienda.
Sawa. Kuna dili nataka tucheze.
Nakusikiza. Masi. Mambo. Poa. Asante, umefanya
Sana hata daktari ametoka hapa akanipea hizi dawa.
Ushampa tayari chakula.
Bado acha vile umekuja wewe kakaa naye na hizi dawa ziko hapa. Mimi acha nimtengenezee uji.
Hodi.
Karibu.
Mambo, ukoaje?
Poa. Niko poa.
Baba anaendelea?
Kidogo na nafuu.
Yuko wapi?
Amejipumzisha huko ndani kwa sababu hapa ya baridi.
Okay, nilikuwa naenda hivyo kazi, so nimeamua kupita na hapa ili nimjulie hali.
Hodi.
Ah, karibu.
Mambo.
Poa, habari za nyumbani?
Tuko salama.
Kuendeleaje? Mzee anaendeleaje?
Naendelea vizuri. Mzee pia anaendelea vizuri.
Karibu. Karibu sana Masi.
Asante.
Karibu.
Daktari, nilikuwa nimekuja
Naam.
nikueleze kuhusu vile venye hiyo hali iko. Baba anaendelea vizuri, lakini sasa hata hivyo siwezi mwacha pale peke yake kwa sababu hajakuwa kama vile kitambo ama vile venye watu wanatazamia.
Naam.
So siwezi mwacha pale peke yake. Alafu pia hii ni term 3, bado kuna kurudi shule, nataka nirudi kwa sababu siwezi baki pale. Chenye pale tunakitegemea peke yake ni elimu. So nilikuwa naomba kama maybe naweza pata msaada wowote kutoka kwako, vile ile hali ya baba venye iko, tuone vile venye tutasaidiana, ndio mimi nirudi shule na baba pia akuwe labda kuna mtu mwenye anaweza kuwa karibu na yeye, kwa sababu pia mdogo wangu pia atataka kurudi shule.
Okay, Masi, ulikuwa umesema kwamba unataka kusoma. Unataka nikusaidie vipi hapo?
Msaada wako daktari, nataka uingieje? Kwa sababu baba alikuwa ameng'ang'ana hii term ameilipa.
Naam.
Sasa kuanzia hapo nikimaliza, kwa sababu sasa nasomea somea nyumbani, so nikiendea mtihani nikifanya nikimaliza, kuna campus nataka kujoin na nataka kusomea udaktari bado.
Ndio.
So nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia kuanzia hapo nikimaliza shule huko campus, sasa kama unaweza nisaidia huko.
Itakuwa si vibaya kama nitajua ada kamili ya shule.
Sawa, acha tukimaliza tutaona hiyo campus yenye wataniita, lakini bado nataka nikasomea udaktari. So wakiniita campus kama KMTC, tutaona hiyo fee structure kama imetoka, nitakuja nikupee alafu tuendelee.
Ni sawa, mimi wala sina shida, nitakusaidia kadri ya uwezo wangu. Nihakikishe hizi shida ndogo ndogo hazitaki kutokea tena. At least ije ifike time kwamba hata kama mdogo wako ama babako amepata shida, wewe unaweza kumhudumia mwenyewe.
Nitashukuru daktari.
Naam, karibu.
Haya, mimi naenda.
Karibu tena.